Idara ya uhamiaji mkoa wa Njombe imeimarisha ulinzi na kuendesha operesheni ya ukaguzi mkali wa magari ya mizigo na abiria katika vizuizi vya barabara kuu za mkoa huo, kikiwemo cha mjini Makambako kinachopitiwa na barabara ya Tanzania na Zambia, na kubaini idadi kubwa ya madereva hawazingatii miongozo ya Wizara ya Afya katika kujikinga na milipuko au mlipuko wa ugonjwa wa corona. Mkuu wa uhamiaji mkoa wa Njombe, kamishna msaidizi mwandamizi wa uhamiaji John Yindi na Sergeant Godfrey Mchwekezi wakitoa elimu kwa abiria na madereva mara baada ya kufanya ukaguzi, wamewataka watumiaji wa vyombo vya moto kuhakikisha wanadai vitakasa mikono kabla ya kuingia kwenye chombo cha usafiri na kisha kuweka bayana kwamba zoezi hilo ni endelevu.
Zoezi hili ambalo tunalifanya leo ni zoezi endelevu na tunafanya katika maeneo mbalimbali ya mkoa wetu wa Njombe. Tuna barabara inaenda Songea tumeweka beria tayari, lakini pia barabara inaenda Njombe hii Mbeya tumeweka beria ambayo tunaamini kuna watu watakuwa wamepenya huko na huko tuweze kudhibiti. Na
Huu ugonjwa ni hatari, lakini kuepukika kwake ni kuzingatia yale yale tunayoelekezwa na wataalamu wetu wa afya kwamba unatakiwa kila wakati kabla hujagusa kila sehemu yoyote unanawa mikono.
Baadhi ya madereva wamesema kuwa operesheni hiyo imepata matokeo chanya, ambapo wamesema itasaidia kudhibiti maambukizi mapya na kueleza jitihada wanazochukua kujikinga pamoja na athari wanazokutana nazo katika kipindi hiki cha mlipuko wa corona.
Shauri tu kwamba hili zoezi lingekuwa endelevu kwa sababu imekuwa ni tishio kubwa sana katika swala hili. Hii imekuwa inatumiza sana kwa sababu kama kuna baadhi ya sehemu kama nchi nyingine kama Zambia, paki inakuwa ni shida kwamba hawataki kupaki kabisa katika maeneo ya watu, kwa hiyo inakuwa ni kwamba inatulazimu twende mbali sana.
Tunaye akiba hapa.
Okay.
Hali zoezi naona linavyoendelea linaendelea vizuri. Watu tunapewa changamoto nyingi sana barabarani. Na tunawa mikono kila sehemu tunaposimama, dawa uingie sehemu nawa mikono, uendelee na shughuli yako nyingine.
Mbali na kutoa elimu ya corona, wahamiaji pia imekagua vitambulisho vya uraia wanaotoka nje ya nchi katika barabara hiyo inayounganisha nchi ya Tanzania na Zambia, ambayo imekuwa na mikasa mingi ya kukamatwa kwa wahamiaji haramu wanaoingia nchini kinyume cha sheria.